Football Dialogue.
Hello my good people, my KFD family. As usual tulisema tunawaletea story na Kenya football just from grassroots to professional league. Na leo niko na one of the best midfielder. Eh? Acha ajiintroduce mjue.
Yeah, hapa ni Francis Kahata Nyambura, Kenyan midfielder.
Aha. Aha. Huyu jamaa hahitaji introduction. Lakini atawaambia yeye ni nani kwa wale fans maybe, but who is Francis?
Francis. Francis ni chali alizaliwa pale Ruiru.
Mm.
Pale Ruiru kasomea hapo primo, high school, kaenda Chania Boys.
Mm.
Yaani Ruiru ndio mtaa. Yeah, Ruiru ndio mtaa. So kuna wenye wanajua kama Kahata na wenye wanataka kama Kachi.
Kachi.
So ukisikia Kachi ni nickname na Kachi ni ule mtu mwenye, yani wengi tumegrow nao pamoja.
Aha.
Yeah.
So umegrow Ruiru.
Yaani Ruiru ndio kugrow, kuzaliwa, kuishi, watu wa familia wengi wako huko. Yeah.
Hii boli imetoka kwa family ama ndo umekuja nayo kwa family?
Naweza sema kweli imetoka kwa family juu kuna uncle yangu sasa mwenye nimenimua yeye anaitwa Francis Kahata kama mimi.
Eh?
Sasa yeye anaitwa senior.
Mm. Mm.
Alikuwa footballer, although hakucheza hadi ile level ya juu, but nafikiria ni kitu ilikuwa kwa nini kwa familia.
Mm. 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 Mm.
Pia bado na uncle yangu mwingine mwenye pia ashaicheza.
Mm.
Yeah.
Unajua most of people wamekuona sana Gor Mahia. Yaani umeanza kujua sana Kahata Gor Mahia, ukiwa Simba national team, maybe a little history, kuna timu umechezea huko chini.
Yeah, kuongelea journey yangu ya ball, nimeanzia pale tu Ruiru, nimeanzia Ruiru.
Mm. Mm.
Kuna team ilikuwa inajiita Ruiru Youth. Yeah, so hapo ndipo nimeanzia journey yangu ya ball. Kuanzia hapo then team ikapanda Super League. Super League ndio nikaweza kuscoutiwa na Thika United.
Mm.
Yeah, ndio nikaweza kupata scholarship hapo Chania Boys. So nikiwa high school, nafikiria nilikuwa lucky nikiwa high school, ndio niliweza bado niko high school lakini bado nacheza ligi. So nacheza ligi ya nacheza Thika United.
Uko high school lakini unapiga ligi.
So baada time ya tuko break, ni maybe shule ziko off.
Eh.
So nafikiria yani hiyo ndio kitu nimeishi kufanya.
Football yani all over you.
All over.
Yeah. So timu yako ya kwanza ya Premier League kucheza ilikuwa Thika United.
Thika United.
Okay.
Nimekaa Thika United sema almost 8 years.
18 years, 18 years.
Yeah.
Yeah.
Juu ukiangalia time Thika walikuwa na ile program fulani, walikuwa wakiscout sana players kutoka mashule.
Mm.
Hadi kuna hizi ma inter schools, so walikuwa na hiyo program fulani wanachukua wachezaji kwa scholarship. So mimi na play kama kina Meso.
Eh, kina Miheso.
Kina Meso wachezaji wengi sana tumepita, kina Opio goalkeeper.
Kina Opio goalkeeper. Mm.
Yaani tumepita hiyo nini hiyo program ya Thika United.
Okay. So ulitoka Thika United ukaenda
Nitoka Thika United. Thika United na safari imekuwa kubwa. Nikiwa Thika United nimeenda Albania. Still nikiwa Thika United. Kuna time nilienda Albania for 6 months nikarudi, then nikaenda tena nikasign for 2 years and a half nikiwa Thika. Hiyo miezi ya sita kwanza nilienda on loan nikarudi, so nikasign permanent. So Thika nilitoka Albania ndio sasa nikarudi Kenya, nikasign Gor Mahia.
Oh, okay.
So ligi ya Kenya nimecheza sasa nafikiri nimecheza timu tatu.
Mm-hmm.
Nini Thika, Gor Mahia na sasa Kenya nini Kenya Police.
Kenya Police.
Basa nikiwa Gor Mahia ndio nikasign Gor Mahia, nikacheza Gor Mahia for 3 years. 3 years sasa ndio nikaweza tena kwenda saa nje TZ.
Okay.
TZ, katoka TZ 3 years kaingia Ethiopia.
Mm.
Ethiopia sasa ndio nikarudi Kenya, nikasign Kenya Police.
Kenya Police, okay. Tuanzie hapa Albania. Unajua ndo umetoka ulitoka fresh from school ukakuja Thika. So how was the organization, the trip yako ya kwenda huko juu? Ulikuwa na agent ama organization ilikuwaje?
Kama vile nimesema, okay, Thika kulikuwa na chairman wa Thika alikuwa Mitaliano, alikuwa Mitaliano, aliitwa Loli, alikuwa ni kama naweza sema alikuwa ni kama godfather yangu.
Mhm. Okay.
Thika ilikuwa na player wengi young, so ulikuwa unapata hizo opportunity za, yani walikuwa na program ya kupeleka wachezaji nje.
Mm.
Juu bado nikiwa Thika bado nimeenda South Africa, nimecheza South Africa for 1 year nikiwa Thika.
Sasa ukiwa Thika tu bado?
Nimecheza nini Pretoria University, nimesign for 1 year.
So nafikiria nile walikuwa na kufungulia hizo milango, una talent, wewe ni young. So hizo opportunities zilikuwa mingi.
Zilikuwa mingi.
So nilikuwa age hapo ya 19 20. So obvious challenges zilikuwa
19 ulikuwa ushaenda South Africa, ushaenda Albania. Eish. Huh?
juu bado nikiwa high school, na nikiwa high school bado nilijoin national team pia. National team nimeanza under 17 nikiwa bado shule.
Huh?
So yani naweza sema time mingi nilikuwa kusafiri, kusafiri, kusafiri.
Kusafiri, kusafiri.
Okay.
Before tufike hapo national team. Ah, hii ndo time umetoka shule, unaambia ulikuwa 19 years. Eh? Unajua sasa 19 years kwa huku Kenya hujaanza kushikashika pesa. Sasa at 19 mshahara ilikuwa inatoka poa.
Kama vile nimekuambia nikiwa shule, niko shule nimepata scholarship, bado niko kwa payroll. Thika wananilipa hiyo time, nafikiria niko payroll ya Thika.
Ukiwa shule uko kwa payroll ya Thika. Msee alianza kuhustle kitambo.
Juu nimekwambia nikiwa shule bado nilikuwa nikiappear kwa game za ligi kama shule zimefungwa. Yeah, so hiyo ni program tumepitia si akina Miheso, so uko nini, uko kwa payroll. So unapata kwa shule lakini bado ushaanza hustle, yani ushaanza kujipanga mapema.
Kushika gaji. Ukifika hapo shule la control mbaya. Okay. So ukaenda Albania.
Nikaenda Albania. Okay, at first unajua tena kucheza nje na ukiangalia na hiyo miaka sometime ni challenge juu umeenda kwa atmosphere fulani tofauti, watu tofauti, ligi tofauti, unaona?
Sure.
But nafikiria football ni same na ile kujiamini.
Sure.
So mimi okay, challenges zilikuwa, najua ukiangalia ile ni nchi kuna mambo yani mambo mingi, yani weather kidogo unapata baridi nini, but nilikuja nika adapt na ndio maana nikakaa 6 months on loan, tena wakasema sign permanent, nikarudi. So nilienda nikaingiana vizuri na ligi na yeah, nasema time nilikuwa hapo nilienjoy juu nilikuwa timu kubwa kwa jita FK Tirana.
Okay.
Ni kama Gor Mahia huko. Yeah, so nasema nili have time fit nikiwa huko.
Okay, hukupata challenge kama za racism hivi?
Sasa vitu kama hizo nasema challenge ilikuwa juu yani ile ukiwa kwa street unatembea na yani watu wanakuangalia ni kama hajaona mtu mweusi. Bado mafano huko ndio ni mafano wazuri, but kuna wale wako na ile hooligan pia wako na uracist, yani unapata fana na kutusi, yani ile uracist. But msema hizo ni zile vitu as long as unaingia kwa uwanja unafanya yako masikio wewe ushughulikie
Unafunga. Ukiingia unapiga performance yako safi.
performance yako ya nilikuwa nimewaka juu yote nimetoka na bao 7 huko nikiwa huko, na mimi ni midfielder, kwa midfielder zingine offensive.
Na huko ulikuwa umewaka mbaya. Eish, na wewe ni midfielder.
Yeah, so ilikuwa yani ilikuwa experience fiti.
Ah, so wewe kucheza kutoka Thika na kwenda nje ndio ilikupa experience poa sana ya ball.
Yeah, nasema hiyo ndio ilinipatia, yani ilini prepare mapema nikiwa young. So kuanzia hapo yani okay, nimekuwa nikisafiri sana.
Okay.
Juu na kuna hiyo time nimesema nikitoka Albania ndio nirudi Kenya, nilipata ligi iko on, so singeweza kusign.
Ah.
So nilikuwa na kocha, nilikuwa na national team anaitwa Adela Moroch.
Ah.
Kuna program fulani kwa China, kuna tona fulani uweka hapo mwaka ikienda kuisha ilikuwa ni kama 3 months. So aliweza kuni connect huko, nikaenda China. Kati hiyo tona ndio like nikifit juu bado nilikuwa kwa national team na niye alikuwa head coach. So ndio nikarudi Kenya nikasign Gor Mahia.
Ukasaini Gor Mahia. Oh, national team uliingia ukiwa 19.
National team nimepita, nimeanza under 17, under 20, 21, senior nimejoin national team nikiwa Thika United bado.
Ukiwa Thika United.
Yeah, call up yangu ya kwanza nilipata nikiwa Thika United.
Ish, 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 ish.
Yeah. Yaani Thika ni kama nasema ni ile ni timu ile ndio baba mama, yani hiyo ndio imenini. Hiyo ndio imenifungulia milango ya foundation ya.
The foundation. Okay.
Yeah. So nilijoin na national team nikiwa Thika United.
Okay.
Yeah.
So wewe uliporudi Kenya, Gor Mahia walikuspot ama walikuspot ukiwa China?
Nikiwa bado Thika, Gor Mahia bado walikuwa wananitaka. Kwa sababu pale Thika ulikuwa unapata sasa umepata scholarship, so ulikuwa unapata umesign contract kubwa 4 years, 5 years.
Yeah.
So ilikuwa ngumu. So wamekuwa wakini approach So after ile nishatoka Thika nimeenda Albania, nimerudi niko free agent, nimeenda China. So nafikiria hapo ndipo sasa wali have kunipata virahisi.
Sure.
Na pia Gor Mahia ni timu kubwa. So kila player anacheza akiangalia Gor Mahia.
Angalia juu.
Juu bado nimekuwa na history nao nikiwa Thika, kuna ile mwaka fulani tuliwanyima ligi. So nafikiria ni watu wamekuwa wakitamani join timu yao.
Ilikuwa ni wakiwin hiyo game wanabeba ligi.
Ile game ilikuwa game ya mwisho tulicheza hapa City Stadium, hiyo time City ikitumika. Thika na Gor, na game ingine ilikuwa ni Tusker na hii timu ya City Star. Ilikuwa huko Nairobi City Star, ilikuwa inacheza huko Ngwaro.
Nairobi City Stars.
So ilikuwa must win. Gor washinde wachukue, kule washinde, but Gor walikuwa yani must win wachukue. So si tukakazia ikatoka draw. Yeah, ilikuwa yani chaos mbaya after game.
Na ile fans ya Gor Mahia.
Ilikuwa mbaya. Walikuwa sure sana. But ni football. Ili happen na dakika ya mwisho nikajipata niko huko. Na pia nikafanyia kazi, nikachukua nao ligi mara tatu. So nafikiria pia mkono nilirudisha.
Rudisha mkono. Unajua hiyo time uko Gor Mahia ni time nilikuwa na kina Kagere.
Kagere, hiyo saa ndio Gor Mahia unaweza ongelea. Hiyo saa ndio time, yani hiyo saa ndio Gor Mahia unaweza ongelea. Ile ni ile Gor Mahia. Yani team ilikuwa mkienda game, yani unajua bao hazikosi mbili tatu, yani kina Tuyisenge, Kagere, yani hiyo saa ndio ilikuwa Gor Mahia.
Kina Tuyisenge. Hiyo squad ilikuwa hiyo time kuna Kahata katikati, kuna Tuyisenge, kuna Kagere.
Ukiangalia hadi game za Champions League bado nini tuliperform sana. Kina Zamalek walikuwa kuja hapa tunawafunga.
Yeah. Nafunga nakumbuka.
Esperance wanakuja tuwatoa draw nao. Yani hiyo ndio sasa ilikuwa Gor Mahia.
Sure. Hiyo time mlikuwa mna win league hata bado mko na kama almost five game at hand.
Quality ilikuwa hiyo saa quality juu compare na saa hii, semi Gor Mahia saa hii ni mbaya but kuna tofauti kubwa.
Mshabeba league.
Yeah, kuna tofauti kubwa. Yeah.
Unafeel nini ilikuwa imefanywa that time ambayo ifanywe saa hizi?
Nafikiria okay, of course ukitaka Gor Mahia ni timu kubwa, yenyewe ni jina.
Sure.
So of course ukitaka matokeo lazima ukiangalia kama hiyo time hadi zile signing walikuwa wanafanya ni signing, yani ni mchezaji mwenye anakuja anaonyesha ni mchezaji mwenye hadi bado anacheza national team kwao. So huyo ni quality.
Sure.
Ukiangalia pia wachezaji wenye walikuwa home saa locally kama sasa sisi, pia sisi wengi wetu tulikuwa national team. So hiyo team yani iko na depth nzuri.
Sure.
Unajua kuna huyu player na ni senior, ni experience, kuna huyu player anacheza akiangalia yani kuachieve vitu mingi. Na kuna pia kulikuwa na maplayer wa young wenye wana come up, but kuna tofauti fulani mo na kuna player mwenye anacheza akiangalia mwisho apate mshahara. Sawa, uko kazi unalipwa, but pia kuna zile vitu career yako umemaliza umeachieve nini. Mimi nikiwa Gor Mahia nimechukua hiyo ligi mara tatu. Nikiwa Kenya nimechukua best midfielder sijui mara ngapi. So yani hizo ni vitu zenye ukimaliza career. So hiyo time Gor Mahia nafikiria ilikuwa na watu yani
Mlikuwa na Olunga hiyo time?
Olunga sikumpata.
Oh, ulipata shatoka?
Nilimpata ashatoka. Olunga sikumpata.
Okay.
Ashatoka.
Okay. Hiyo time Gor Mahia ilikuwa na quality player.
Sana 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 sana.
Ulichukua karibu 3 consecutive kama the best midfielder.
Mara tatu.
Unajua Kahata is the only player akiweka mpira kwa mguu. Wewe unafaa kuangalia tu post. Juu pasi unapiga za kimesi.
Okay, like haikangi rahisi.
Mi nina swali on behalf of my fans. Unajua mi nimeangalia game zako mingi sana. So Kahata unakuwa umeshika boli na unaangalia chini. Na unapiga accurate pass. Unaonaga aje bana mzee?
Naweza sema
Ama the third eye inatoka wapi?
dada, dada, yani ni unaambia ngua unakuwa one step ahead, yani unafikiria yani mbele ni kuliko huo opponent uko naye. Yeah, okay. Ni kitu nimeishi kuifanya, ni kitu nimeenjoy, yani ni kitu mufanya nikienjoy, si ati ni kitu nimelazimishwa.
Sure.
So iko kwa damu.
Iko kwa damu.
So ni kitu yani okay, kai rahisi ukiambiwa uingie. Kuna kama mimi kwa time huenda hadi kuangalia game za mtaa. Naona mtu vile ana struggle na hii ball, Unaona? But sasa yeye akiona kwa anacheza, so like yani God aliumba kila mtu afanye kitu fulani.
Unajua unafanya boli inakuwa rahisi sana.
Sasa
Boli inakuwa easy. Eh? Starting from control, piga pasi, you don't struggle, very easy. It's just a talent, right? You don't struggle.
Talent.
So,
No, but pia si hatuwezi struggle, lazima pia uiwakie.
sure.
Lazima pia ufanye mazoezi. Huwezi lala tu kaamka ati uende garau controller. Sema kila siku naiwakia.
Okay. So experience yako Gor Mahia ilikuwaje?
Experience yangu Gor Mahia ilikuwa fiti. Ukiangalia, okay, unajua hapa nje watu fikiria Gor Mahia ni timu ya Wajaka. Mimi ni Msapere. Unaona? So hadi hivi nisaini Gor Mahia, yani kuna kale ka ukabila fulani unaweza fikiria sikuwaiona. Juu as long as ile kitu imenipeleka pale ni ball. Juu pale ulikuwa unapata kuna Mrwanda, kuna Burundi, kuna so yani ile kitu imenipeleka pale ni football. Ilikuwa fiti juu kama hiyo time nimekuwa hapo ndio nimechukua hizo awards, hizo best midfielder. Nimekuwa bado national team, tumeshinda ligi mara tatu. So na feel na bado pia nikiwa Gor Mahia bado ndio nime jina ya pia kuweza kusign Simba.
Simba, yeah.
Yeah.
Ndo tuende hapo kwa Simba. Kahata Simba walikuimba bana. Unajua mi hurudia sana kwa hii show usema mi husikiza sana TZ maana kitambo tulikuwa tumewapita kifootball.
Sana sana sana.
Lakini saa hizo wako juu. I remember nilikuwa naangalia hivi vipindi vya TZ.
Sana.
News anchor wanataja line na wanaona hiyo time kwa kina Josh eh.
Kina Josh.
Kuna Kagere bana, Kahata ulikuwa wewe umewaka mbaya. Eh? So move yako ya TZ ilikuwaje bana?
Movie ya TZ kuna tournament fulani Sava imesema hapo nyuma ile time ni SportPesa walikuwa sponsor ligi. Sasa ndio time ligi ya Kenya ni ilikuwa ligi.
I remember hiyo ndo time pia players wengi waliuzwa.
Players wengi walikuwa wakitoka. Kuna tona fulani SportPesa walikuwa wame arrange, so hapa Kenya sisi tuko tunasponsor na SportPesa, Simba, kuna zile teams zenye walikuwa sponsor na SportPesa. So tona ilikuwa Nakuru. So hapo ndipo tuliwa na Simba na Furaha tukawafunga na ndio tukashinda hiyo tona.
Mlikuwa Fra.
Hiyo ndio ilifanya tuka make hiyo trip ya kwenda nini London kucheza na Everton.
Everton haya.
So Simba pia walikuwa wakinitaka, but sisi bado nilikuwa na contact na Gor Mahia. Gor Mahia nao ni timu kubwa, wangeniachilia. Wangeniachilia. So like basi tumchukue pre-contract. Sasa nikatulia. Sasa nilikuwa nimebakisha 6 months ndio hii tena AFCON imekuja. Sasa hiyo tunaprepare kwenda AFCON ndio contract yangu nayo inaisha. Hapo sasa ndipo sasa Simba sasa wakanipata tena nikiwa free agent. Nikaenda AFCON nilikuwa free agent. Yeah, so na tukaenda Egypt nilikuwa free agent.
Yote mkienda Egypt.
Hadi before tuende walikuwa already washatumana ni sign before tuende AFCON. Unajua tena AFCON tena pale, si unajua tena ile ni tona kubwa, so unaweza tena uko pale tena mascout wengi.
Ulisign contract before in the AFCON.
So yeah, deal yangu sasa ni juu nikitoka AFCON, nitoka AFCON direct kama nimeenda TZ, kama nimesign. Yeah, na ndio sasa
Ni kama walikupa deal poa.
hii ukiangalia mambo wewe umesema, sasa huwezi compare ball ya TZ na Kenya.
Kina Kenya kweli kweli.
Yaani pale washatuvuka na gap kubwa sana.
Sure.
Yaani pale ukiangalia ile do yenye wanamwaga kwa wachezaji, venye wachezaji wanawekwa, yani kiprofessional.
Sure.
Juu nikisign, siwezi taja do ngapi, but ndio fiti signing fee, mshahara ni fiti yani tena sana.
Sure.
Kuna player mwenye Namibia anacheza hizi ligi za Sweden ama wapi, sijui div what. Ukiangalia ile ndio analipwa hapa Simba huwezi compare. Ule player kwa Simba, Yanga, yani sana sana.
Alipwa do fiti kushinda msee alipwa.
Pale kuna player hadi unapata mita.
Ish.
So nani hapa TZ?
Ish.
So 5, so 6 hapa TZ.
So Kahata, twende polepole. Ndo Milan TZ contract hii hapa.
Ndio contract. Nimelala na agent wangu.
Agent alikutangulia ama alikuwa huko?
Ah, tulienda naye.
Unaenda naye.
Venye nilitoka AFCON, tukaenda naye pamoja.
Huko imagine hiyo pesa unaona kwa pepa.
Okay, before niende kusign already msha negotiate.
Msha negotiate mshahara kabisa, signing fee.
So ile kitu naenda tu ni kwenda kumaliza. Juu nilikuwa nimetoka AFCON, so ilikuwa tu kusign then nirudi home ndio nijipange, sasa naweza kurudi kabisa.
So before niende, yani already nimesha negotiate, nimesha kubaliana kila kitu, so unajua unaenda kupata nini.
Afadhali.
Yaani unaenda tu ukifurahia.
Na Simba ni timu kubwa huko.
Nani?
Simba ni timu kubwa TZ.
Sana sana sana. Si TZ pekee. Yaani Simba imetengeneza jina hadi yani nje ya Afrika, timu kubwa sana.
Game ya kwanza ilikuwaje? Let's talk of derby ya kwanza ya huko. Unajua, game kubwa ya Simba inakuwaga Simba na Yanga wanaitaga wale watani wa jadi.
Nini ma ita nini ita
Ehe.
okay, kama nimekwambia, yani sijui sema okay, mi football kwangu hakuna ile pressure yenye mimi husema huwa najiwekea. Na kama kuna kitu yenye iko fiti sana yani kwetu wachezaji ni kucheza game kubwa kama hizo.
Sure.
Yani game ina mafan.
Sure.
Yani hiyo ndio player anafaa juu, yani hiyo ndio game saa fiti ya kuenjoy, yani garau imejaa hivi. Unapiga zile pass zako kama ni pass kama ni ball unapiga, yani unasikia hiyo makelele, yani unatesa watu. Yani hiyo ndio furaha ya ball.
Yeah, ball sure.
But si ati ile mafano amejaa tena sana ndio sasa umebuya umegoya saa miss pass.
Umeogopa.
Mimi kitu ya kwanza msema mimi nikiingia kwa garao lazima nitoke hapa nimefurahi, yani nimeenjoy.
Wewe kwanza umeenjoy.
Nimeenjoy ya.
Sure.
Juu hiyo ndio job yangu. Nimeenjoy na hiyo kuenjoy bado saa tukipata tena results, yani nimeenjoy zaidi.
Sure.
So ninasema okay, kuna kale ka pressure kenye kukua, but anafikiria before nifikie hadi hapo Simba, nikiwa Gor Mahia nimecheza game kubwa na kina Zamalek, kina Experience hadi away, mkienda away kwao pia mafan wengi. So hii bado national team nimecheza, grao iko na mafan wengi. So kale ka nini kale ka uoga ka nini ka mafans ka crowd nini, hiyo ilikuwa ishanitoka.
Crowd. Ilikuwa iko.
So already nilikuwa nisha mature enough na hakuna ati ile game ati si ati game kubwa.
Game gani ulipiga hivi TZ wakaanza kukutambua?
TZ nafikiria kuanzia game ya kwanza juu nini, kuna ile yenye wanaitanga Simba Day, ile ya kutambulisha wachezaji.
Simba Day, yeah.
Okay, Simba, okay, Simba, acha niongelee Simba juu nilikuwa Simba ni ile timu yenye imekusaini, imekuona venye unacheza. Pia mafan washakuona. Pia mashani yani you play part kubwa, huyu anasainiwa, wanaenda hadi kwa nini zako wanaangalia vile anacheza, huyu tunamtaka.
Waenda kustoka
So like ile kitu wameiona ndio wanataka yani uonyeshe.
udeliver.
So pale Simba yani when ni sign tu hivi hiyo game ya Simba Day, ule Kahata tumeona ni yeye. So already yani ushawa win. Unaona?
Sure.
Juu kuna ile hiyo peni ya wachezaji umeenda maybe umechange environment umeenda pahali, so before ina take time before ugel na, so nafikiri kwangu haiku take long, nilienda kaa nimegel na team vizuri, tukacheza bado na juu pale ukiangalia timu kubwa kuna Simba, Yanga na kuna pia Azam. Kuna game cheza na Azam. Azam pia ni timu fiti, ni timu wana program pia fiti, ni timu ina sign wachezaji wengi wa young, yani team fiti sana, iko na program fiti.
Wako hiyo, wako hiyo.
So kuna game cheza na Azam, Azam pia na Simba ni game kuwa ngumu. Yeah. Na ndio nikafunga bao yangu ya kwanza
Bao kwanza ulifunga against Azam.
Azam,
Hapo umeenda kucheza kama mid 8.
ni date.
Na ukapiga bao.
Alafu kitu fani, okay, naweza sema okay, mi kwangu ile kitu pia imenisaidia. Kocha anaweza nitumia kwa namba tofauti. Naweza cheza offensive, right, left. Venye game inaenda za kanichange akaniambia ingia kama katikati, cheza namba 10. Yeah. So yani nacheza.
Yaani hapo mid kote unaweza cheza.
So nafikiria yeah, nilienjoy nikiwa TZ tena sana sana sana. Kuchukua ligi nilitoka TZ na cup karibia 7.
Ish.
Ligi 3, kuna hizo sijui mapinduzi nini nini.
Mapinduzi Cup.
Kachukua pia award mbili za best player, December best player. Yeah, so
Naona mlivuta maplayer wa Gor almost, unavuta wote huko.
okay, unaona ndio msema unaona saa hiyo mix in Simba na performance yangu pia bado ilifungulia player kama Joash mlango wa kuja juu.
Kwenda huko.
Unapata kocha anakuuliza na ule Joash ako aje? Niko naye national team, so ni player fiti. So like Okay, Josh naye nikamfungulia njia akakuja naye akakuja akaonyesha.
Akaonyesha. Nakumbuka hiyo time nilitamba sana Kahata katikati ametesa Joash defense hakuna mtu anapita hata Berlin
Sasa ndio saa Nini watu walikuwa na nini Berlin Wall.
Berlin Wall apitiki.
Kitu fulani na huko ati jina Kahata haitumii sana. Huko wanaita kijiko. Kwa Kahata.
Sure. Keje anakuwa nasahau.
Hiyo kijiko. Kwa hiyo wanasema yani kuna venye yani mpira ikichukuliwa haitoki. But pia yani wale watu wana passion fulani tofauti na hapa mtaa.
Wanapenda ball.
Sana sana sana. Sijaona yani watu wanapenda ball. Yani wale hao ni excess. Unaona venye hapa Kenya tunapenda ball, but yetu ni tunapenda ball ya TV sana.
Exactly, kweli.
Ball ya TV enda pata game ya EPL ikiendelea, utapata yani club imejaa hivi.
True. Imejaa.
But game iko hapa Kasa. Hapa tu karibu, enda pata sijui sema mfano Kenya Police ama Tusker na stadi na watu. Unaona stadi na watu na bado tunasema ligi ya Kenya tunataka ipande juu.
Ipande juu.
Enda hapa TZ. TZ hadi timu itokee tuseme kama sasa timu ya Simba itokee hapo Da, tujui iko Da, enda place kama tuseme Nzoia game away. Yaani ukienda huko unapata tena mafans wamewangoja hivi. Kuna mafans tena wenye wanasafiri. Yaani kuna hiyo movement fulani. Wewe mwenyewe hadi ukiwa TZ ukitembea, yaani kuna time huwezi tembea sana juu. Yaani player anakunotice, yaani player anakuona hivi hata kama selfie manini, yaani una feel kwa appreciated.
Fans wanakunotice.
Si kama hapa mtaa. Hapa mtaa ndio umetoka kucheza, umechoka toka kwa mtaa tena fan ndio tena anakutoanisha. Si mbaya but sasa umechoka, ule fan umemfurahisha pale juu na tena anakutoanisha.
Kweli, kweli, kweli. Balaa ku appreciate na kutuanisha.
Inakataa ni kama umetoka kumfanyia kazi. Ukimnyima ai tena ni maneno. Ushaona mtu anakwambia kitu yani ni kama amekupa umwekee sasa nipatie.
Ni haki yake sasa.
Hao ni mafano wetu.
Usipompa anaanza kupiga maneno.
Maneno, uliisha sijui nini.
Sure. You see, nilikuwa naona Simba Ladies Simba Queens wakicheza after Queen kuna player fulani ako huko anaitwa Gentrix, ni wa Kenya. Game iliisha unaona anapewa pesa. Anapewa pesa.
Pale utapewa pesa hadi utazunguka hivi zinarushwa chini, unaokota, utapata hadi kuna mfano kuletea kiatu.
Narushwa chini tunachukua.
Yaani wale watu utapata kama nimekwambia, utapata kuna game weekend, kuna game za ligi za EPL zinaendelea na kuna game ya Simba Yanga. Ufan yani utampata ameenda hii game ya local.
Ataacha hiyo EPL.
Wacha ingine utapata kwa simu ama baadaye, yani au wanapenda yani local league, wanapenda ligi ya kwao sana.
Wanapenda. What's the best moment yako Simba?
Best moment yangu Simba, nafikiri best moment yangu Simba ni ya kucheza na Yanga. Kucheza na Yanga nafikiria dabi yangu ya kwanza nilicheza almost 70 minutes. Yeah, but nilienjoy. Ilikuwa game fiti sana. Juu
Dabi yako ya kwanza.
after kusign Simba ilikuwa fiti, nilienjoy. Nilifurahia na performance yangu na pia like hiyo atmosphere yenyewe unafurahia.
Hivi kato kupata mrembo huko mzee.
Mrembo wako wengi wazuri. Sasa shida nikienda huko already nilikuwa na familia.
Oh, ulikuwa na family.
Nilikuwa na familia. Nilikuwa na familia ndio maana watu wengi wasikia wakisema baba EC. Juu kule nako ukisema uende uweke kazi kando uangalie mambo mengine utapotea.
Ni noma.
Noma.
Juu wako na wanakuimba.
Wako wengi tena sana sana sana. Na si wewe unaendea au ndio wanakujia.
Wanakujia. Before tukuje tuongele national team, ukatoka huko ukakuja police, acha tu take a short break. My good people, niwaambia if you're looking for a place to chill with family, to relax away from home, Laurel Hill Suite got you. It's located along Amawesi Road in Upper Hill. Check this video. Welcome back guys. Bado tuko na Kahata.
Kahata national team. Eh? Mita saizi 1.5 90.
Mita like 90 minutes plus shapata mita, piga hesabu yako.
What's your take?
Na wasema football ina do, football iko na do.
Mm.
Nafikiria yeah, ni motivation ilikuwa fiti sana.
Mm-hmm.
Player anafaa kuishi vizuri.
Sure.
Player amecheza national team si 2 season, 3 season. Player ukipata hapa nje unafaa kuona yenyewe huyu ni player national team.
Kweli.
Juu ukiangalia hapo nyuma Mike wengi hadi huko mtaa pale unasikia mtu akilia time amekuwa national team, oh doa iko inatoka.
Mm.
Huyu player ameimba nini national anthem, ni hero.
Mm.
But tunapata saa hizo mambo na welfare hazikuwa. So nafikiria hiyo ni kitu poa president alidu.
Mm.
Na si kwa president pekee, pia inafaa kwa Fede.
Mm.
Inafaa pia wao wanaanzishao juu president hii yake alitoa kama motivation. So hatujui ama tena ita happen tena.
Sure. True.
Yeah, so ni Fede wana ile kitu ilifanywa.
Mm.
Acha player akitoka pale national team ana feel yenyewe ako appreciated.
Mm. Ako appreciated.
Yeah, ndio pia akienda kwa boot at least kuna kitu anaweza do, anaweza invest aseme ile time alikuwa national team hii ndio ile alipata aliweza kufanya hivi.
Mm. Mm. National team experience yako ilikoje? Unajua you're one of the people mnaingia national team mkiwa wadogo sana. Na mmepitia hizo stages under 17, mmecheza under 19, under 20 mpaka kwa kuja national team.
Nafikiria kila player dream yake kubwa ni kucheza national team. Na si rahisi juu ukiangalia Kenya, ukisema hesabu wale maplayer wanacheza Kenya ni wengi sana.
Mm.
Population ya Kenya DC tuko watu wangapi, but ukiangalia wale maplayer wanacheza ball ni wengi. So na imagine hiyo position tunacheza ni wangapi wanaicheza.
True.
Yeah, so ni mambo na bidii, performance.
Mm.
Yeah, so nafikiria mimi ni kujituma na hii call up haikujangi rahisi. Kusikia umetajwa ama kuna jina lako kwa gazeti ama si kwa screen, yani hiyo una feel yenyewe ile kitu imekuwa kidu kwa ground inaonekana. Yeah, so call up yangu ya kwanza ya national team nilifurahia sana.
Mm.
Na nasema hiyo time ni ile time pia Thika tulikuwa on peak.
Okay. Ndio camp mlikuwa na kina nani?
Ni hiyo time national team nimejoin national team ikiwa na wachezaji wakubwa kina Malo, akina Dennis Oliech.
Hiyo national team hiyo time. Mm? Ulikuwa time na Disolech?
Dennis Oliech nimewapata, kina pia Mariga nimecheza na yeye, Jamal Mohamed, Opio. Yeah, nimecheza na wachezaji wakubwa.
Umefika hapo uko 19 years.
Yani nimeingia hapo nikiwa nilikuwa si 21 na bado unapata una break in kwa first 11. Juu first 11 ya.
First 11. Yeah.
So yani si mambo na miaka manini. Ni ile ball nacheza.
Sure.
Ni ball nacheza, alafu pia inakusaidia wale watu wenye unapatana nao, watu kama kina Dennis Oliech, kuna vitu una learn kutoka kwao. Huyu ni player aliwacheza France hiyo time, Wanyama sio acheza Nitote.
Sure. Mm. Mm.
Juu pia wewe ukisahau ukiwa national team, ile kitu unaangalia tena next ni kucheza abroad.
Mm.
So unaangalia like yani una learn vitu kutoka kwao.
Mm.
So pia imenisaidia yani kicareer wise kwangu.
Mm.
Yani kuweza tena kunitoa kwa hii step ingine.
Mm. Mm.
So yani kiball nikamature very fast kulingana na wale watu wenye yani nimekuwa nao around.
Sure. Mm.
Yeah, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Juu ukiangalia hadi nikiongelea kama game ya Nigeria ile nipiga free kick.
Mm.
Ukiangalia hiyo ball foul venye ilipatikana, hiyo ball hapo kulikuwa na Dennis Oliech, kulikuwa na Jamal, kulikuwa sina nani, wote ameshika ball.
Tulikuwa tunacheza against Nigeria.
Nigeria away ile away.
Tuko away. Aha.
Foul imepatikana. Mimi nikaata niko Thika United. Hapa kuna Jamal Mohamed anacheza Oman, kuna Dennis Oliech anacheza France.
Eh, kuna Mariga.
Kuna Mugabe Mariga kuna Mugabe Wanyama.
Eh, eh, ako Tottenham.
Yaani ball wameshika lakini kata wakanipe ball.
Na alikupa ball?
Waliniita wote hadi nani Jamal akanipe ball shika na wakaondokea. Yaani ni ile u player hadi kama ni mdogo wanajua washakuamini, wanaona zile vitu unafanya kwa mazoezi.
Hiyo time tulikuwa 0-0.
Ilikuwa 0-0 ndio nikafunga kwa 1-0.
Ukapewa hiyo.
Ndio hiyo ball nimepewa. Nimeshika, nimeweka chini.
Ni wewe sasa.
Usahau saa nyumbani pia kuna watu wako kwa TV karibia milioni ngapi.
Watu wako kwa screen.
Kwa screen ni walikuwa qualify, ni game kubwa.
Eh,
Hiyo ni game yenye ukiangalia Nigeria iko na kina Obi Mikel, akina yani iko na majina zote kubwa, Victor Moses, Enyeama kipa.
eh, free kick ndo hii.
Fiki ndio hiyo.
Ilikuwa dakika ngapi?
Ilikuwa first half.
Mm.
Yeah, ilikuwa first half, first half ikienda kuisha nafikiria first half ikienda kuisha.
Umepata hapo kando ya box hapo.
Ndio mimi but okay, musema si ati ni kitu nilichukua nikaenda kubahatisha.
Eh, ulikuwa sure?
Kwa ligi nilikuwa na bao nikitoka nilikuwa na bao kama 4. Nilikuwa na bao 3 za free kick.
Mm.
Yeah, ni kitu like nimekuwa nikiwakia.
Oh, hata wao wakikupatia waliamini huyu msee anaweza.
Hizi ni vitu hadi kwa mazoezi huwa tunatrainia.
Eh,
So mkitrain kuna wale watu wenye wanapewa ball.
eh.
So like a coach already anajua ball ikienda side ya left, ako na option ya watu wawili wenye wanaweza piga side ya right.
Mm.
So ni si ati ni foul inapatikana tu na naona iko karibu na post, wacha nichukue nijaribu. Hiyo level si mambo na kujaribu. Yeah, so na, ni kubwa.
Hapo game ni kubwa.
So nasema ilikuwa moment fiti sana kwa national team na nikapata hiyo bao.
Eh, kapewa ball.
Kaeka hapo chini. Huyu kijana mdogo Nyama ndio huyo anacheza sijui wapi. Aliokota nyuma ya neti. Baadaye alikuja kuulizia, alisema hajaifunga bao kama hiyo.
Eh,
Unless afunga na mchezaji wa South America.
ilikuwa bao yako ya kwanza national team.
Ilikuwa bao yangu ya kwanza national team.
Can you imagine your feeling?
Sana sana ilikuwa feeling fiti sana juu hadi tulikuwa na game hadi ilikuwa 1-0. Juu ni game yenye ilisha 1-1.
Ilisha 1-0.
Juu ni game yenye yani ref alipigisha 90 minute plus kana hadi 100 na walitafutiwa. But yeah, ilisha 1-1 na waka come home return bado ikaisha draw 1-1, yeah.
Sure.
But ni experience fiti sana.
Uka qualify.
Hatu qualify.
Mm.
Ilikuwa qualify, hatu qualify juu bado tulicheza na Ghana hapa tukawashinda tukaenda.
Mm.
But hatu qualify.
Yote mlikuwa na coach gani?
Adel Amrouche.
Oh.
Adel Amrouche,
Hata Ghost ushai work na Ghost pia?
Ghost national team, sijaka naye kama akiwa coach, maybe akiwa kwa technical bench.
Mm. Okay.
Basi kama akiwa coach.
So mlipata, there was a time national team kwa na hizi frustration, maybe wanafungia hoteli. Ulipata hizo frustration?
Zimekuwa hadi sana sana hadi maanda.
Ah, hata ukiwa huko under.
Hadi maanda. Hadi anda unapata.
Unajua Kahata ni one of the player wenye amecheza hizi under zote. Ameanzia huko chini. Aha. So challenge ilikuwa gani?
Hadi mkiwa mnapata, so okay, hiyo ni mambo ya fede. Sasa unajua unapata maybe hoteli haijalipiwa, mna game, hoteli zimefungwa, yani yuko yani yuko picha mbaya, yani hiyo frustration haikuangi fiti.
Mm. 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 Mm.
Kuna time pia mnaenda mapata bonus hamjapewa hoteli.
Ambia baba bonus.
Sisi ni akina nani? Mnatoa nguo zao na mnawekea hapo kwa mlango. Haijakuwa rahisi hiyo time ya Nick Mwendwa, ilikuwa time ya nani? Time ya Nyamweya.
Jamaa ya kuna story fulani hivi nilisikia mlikuwa mmeenda kucheza sijui ilikuwa wapi, alafu mlikuwa mnalipwa in dollars.
Haijakuwa rahisi.
Eh, alafu sasa mkapewa pesa kidogo, alafu mmeenda hiyo timu ilikuwa huko akwambia akaconsult, oh, mnalipwa pesa ngapi? Sikia ulipojua TM amwakambia pesa mlimpelekea jezi, sasa TM wecheza pesa zilitoka. Ilikuwa unakumbuka hiyo story?
Kuna game, sema ni unaongelea but ni same scenario. Kuna game under 21
Mm.
tumepangiwa friendly tena mbili kubwa, Senegal na Guinea Bissau.
Ah,
Tumetoka hapa tumeenda Senegal. Siku ya game imefika, tumeenda changing room, bonus hatujapata.
eh,
Hiyo time ya nani ya Nyamweya, bonus hatujapata.
Nyamweya.
Sisi hatuwezi ingia ground nini kama hatujapata do yetu. Juu
Hapo hiyo time ulikuwa na kina nani?
kwa kina Kalaba nani, akina David Owino kwa Gor Mahia, akina Lavatsa, kina Cheche, kina Jesse Were, hiyo group.
Ah, ah, eh,
Tumefika grao change room, si tupewa do. Juu mkishacheza hiyo do mtaipata.
eh,
Na kwa sababu ndio ishatoka. Grao kama pishaanza, sasa grao imejaa hivi mfano Senegal. Sasa unaenda kucheza kina nani na kina Mane.
ish.
Nacheza kina Mane. Nakwambia tulisema tuingie. Grao game iko live tumekataa. So ikabidi si ama pro wa Senegal akina Mane wachange.
Mm.
Tukaletewa do hivi, tuonyeshe ndio hii bahasha. Ndio do iko sawa, tukaingia.
Eh,
Na game tukakazia game kesho 1-0 Senegal senior under 21.
eh, eh,
1-0.
Senegal national team na nyinyi
National team wako na kila mtu akina Mane under 21, 1-0.
mko under 21.
Ile ndio tulipewa do kuganishwa na ile gazeti ya hiyo siku ilitokea, ile ndio ilichangwa tofauti, vitu viwili tofauti, kumbe ilichunwa.
Na mkajua.
So tukajua sasa tena kwenda Guinea, hii game ya game next ilikuwa tucheza na Guinea Bissau. Kina Guinea Bissau wako na wachezaji si na kina Msasoma kina nani. Sasa tena yani haijakuwa rahisi.
Frustration ni mingi.
Mingi sana, mingi sana, mingi sana.
Si kwani kuwa kuna transparency. Juu si unaambiwa pesa zimetoka but kufikia players.
Alafu hadi kwa hiyo level player ameenda game, ameseka na game. Mwambie ndio hufai kuleta siku ya game.
Sure.
Hiyo ni kitu yenye unafaa. Player ushamalizana nao, player anaenda kwa focus juu performance ikiwa mbaya utakuja tena kwa player. But player usha settle nini yake mapema, yani welfare yake mapema aende. Sasa unaweza kuja tushawalipa, lakini sasa unamlipa dakika ya mwisho, ni hiyo pressure, unacheza uko na do kwa socks ama umeweka kwa bag, hujui hapo utaipata. Yani hiyo ni level nyingine, yani hiyo ni level haifai kwa vitu kama hizo.
Usije na pesa kwa socks.
Ah, utacheza nayo. Umepewa bonus kwa nini? Kwa gym room utacheza nayo. Utacheza nayo.
Na huwezi iacha kwa.
Si kuna scenario ishatokea game ya ligi. City Star walikuwa na game hapa Kasa. Sijui change room, sijui nani waliingia wakaibiwa kila mtu simu do. Sasa unaona.
Ah, huwezi risk.
Sasa una imagine 90 plus umesweat hivi umetolewa mbio tena ile bonus yako unapata imeenda.
Cheke kwa socks.
Cheza kwa sababu kucheza nayo.
Venye unasema hizi vitu zinafaa zifanywe before game.
Before yani professional psychology
Juu unajua kuna kitu inaitwa psychological torture. Player akiwa psychological tortured anatoka kwa game immediately.
sana sana. Yani play ukiingia ground na vitu mingi hapa. Hadi utajua kuna kitu nawasumbua wale. Ule sile kata najua. Yeah, like yani mind yako inafaa ifikirie tu ni ball. Umeenda yani ile kitu imepeleka hapo. Hadi unaambia ngoa. Hadi unaweza kuwa na issue za familia. Yeah, but ingia kwa grao unaziacha.
Unasahau.
After saa game ndio sasa but kusema ingie nazo grao.
Kina Wanyama hiyo time wako Tottenham wanakula ganji poa.
Sasa ndio nasema na hii kitu ningependa kuiongelea. Sasa watu kama hao au sasa ndio okay, uzuri hiyo time sasa after under 21 sasa senior team uzuri hiyo time kapia ilikuwa Dennis Oliech. Ule naye alikuwa anapigania wachezaji. Ule hadi alikuwa na nyama anakuja anamwambia game haichezwi kama wachezaji hawajapewa bonus.
Okay.
Naenda to train. Huyo ni captain. Ako na do yake, so yeye anaweza sema yeye acheza game hadi bonus si haja sana. But akisema hivyo na yani ball ni team, haicheza peke yake. Kuna maplayer yako local, maybe hii do kidogo itamsaidia ategemea, unaona? So hii ndio kwa captain. Captain yani kusikiza yani kile wachezaji anapigania. Yeah, so watu kama kina Wanyama hiyo time sasa pro anakuja, saa ingine yuko rahisi. So unapata saa yani vitu kama hizo fede wataogopa. But ile ati mko player locally, ay.
Nyote local.
Ukiongea
Next step unakata.
national team haitwi. Na hiyo kitu ilikuja ku happen. Na hiyo kitu tuongelea hapa. Either kunichukia nichukie, mimi sijali.
Hakuna shida.
Kuna hii time tumekuwa AFCON. AFCON preparation imekuwa fiti. Kuna hizo bonus tumepewa. Kuna zile nini, kuna ile bonus ya camp ya kucamp. Tumeenda tuona kuna ile bonus mkiwin, kuna ile amount imewekwa 250K kila player. Mkidraw ilikuwa half ya hiyo. AFCON tulicheza game tatu, tukashinda game na nini na sena, tukashinda nini TZ.
TZ.
Unajua hiyo do hadi waleo hiyo do haikutoka.
Acha.
250 time ya Nick Mwendwa.
Haijatoka hiyo do.
250 hesabu wachezaji wote. Hiyo do kuna time ilikuwa na story hadi kuna time okay, but then nafikiria hiyo time sasa ndio hadi mimi national team nilikam kuondokea, si ati kuondokea juu ati si perform ama nini. Bola Kenya hiyo time ilikuwa mahali penye ukienda kampu ukiuliza mambo ya do hautaitwa.
Unachukua.
So hao angalia tu player vile atasaidia team, wanaangalia huyu ataleta story na do na wataki isikike hiyo do haikutoka.
Okay.
Kuna time hadi akina Abudi wameongelea kwa media, kuna time Abudi hakuwa anaitwa national team, kuna ule Johanna Omolo.
Pia yeye kuna time ameleta juu na president tukiwa huko camp. Sisi yani kuna watu individual alipigiwa simu. Ni aje wewe ukihojiwa sema do ulipata. Of which do haikutoka.
Ah, okay.
Na ni game tulicheza tukashinda, ni yani ni do ilikuwa isha, nafikiri ni do ilikuwa kwa program.
Isha. Oh, sure.
So ni do ilikuliwa. Sasa unaona sasa vitu kama hizo. Yaani vitu kama hizo unapata hadi player inafika time hadi national team, kwa time hadi unapata player national team anapeana sababu hataki kuenda. Juu saa mbona uende hapo na uko appreciated na yani ni kama peleka mwili ndio inatoka, kuna watu wenye wanakula na wewe ndio unatumika kucheza.
Sure.
Yeah.
So hiyo time mlitoka AFCON, nakumbuka ndo hiyo time pia ulianza kupotea potea kwa national team. Si kutaka kwako, juu bado ulikuwa una perform vizuri TZ.
Hiyo time
So kwa sababu mlikuwa mmeitisha pesa zenye mlikuwa mnafaa pewe.
do ukiongea yani ilikuwa hawataki wale watu wenye wanaongelea do. So hadi area ite kijana mdogo ana national team lakini kata asiingie juu hataki yani historia do iongelewe.
Okay.
Yeah, yani hataki inakaa ni kama anaharibiwa jina. Of which ni do ni haki yetu.
Okay.
Unaona? Ni kitu yenye tumekuwa tukifuatilia but ilikaa ikapotelea hivyo. Yeah, na saa hiyo nafikiri hadi ukiangalia wa player wengi tulikuwa nao AFCON sio wengi wali kurudi national team ya time. Yeah. So ilikaa ikaleta ile ya huyu na huyu na huyu kwanza akae kando, historia ya do kwanza. Sasa kama player alideserve kuitwa national team muite. Juu dakika ya mwisho ni Kenya inasaidika kama anasaidia team na performance yake. Yeah, na pia mlipe. Juu na ile kitu ameifanyia.
Najua najaribu kuimagine, eh? I'm not judging the current team. Jaribu kuimagine mlienda Harambee Stars under 21 mkashikia Senegal.
Senegal.
Juzi wameenda na timu kubwa, tumefungwa 8. Two things. Consistency ya kuweka wale maplayers wenye walikuwa ambao zimekuja na issue kama hizo. You see, you still performing. Nilikuwa naongea na Miguna juzi, Kenya is only place wanawezesha players haraka sana. Player amefika 30 eti ni mzee. Mane anacheza, Cristiano anacheza, Messi bado anacheza. Unaona? So I was telling you, Kenya is the only place yenye wanawezesha maplayer haraka. Ha? Na nimekwambia two thing, consistency ya hao players. Unaona nyinyi mmecheza hiyo AFCON, mkicheza na mkifunga nini, mkifunga TZ si kitambo.
Mcheze si kitambo
Juu unaona wale players mlikuwa nao bado wanaendelea kucheza, kina Samatta bado wako grao.
wengi wanacheza.
Lakini mostly wa Kenya players wetu wengi tuseme ni wazee, ni wazee, ni wazee wa frustrate na hizo issues unakuja unaniambia saa hizi kwa umeitisha pesa, kwa hivyo uchuju unaitwa watu wengine. So these people wanajiangalia wao, waangalie team.
Shida bola Kenya. Juu hadi kuna interview bado nimekuwa juzi Radio Jambo na nimeongelea sana hii issue. Nimekuambia journey yangu vile nimeanza. Nimeingia kwa hii ball nikiwa kijana. So kuna hii perspective ya ama ufani ati ameona Kahata karibia almost 5 years, 7 years kwa ligi shazeeka. So wewe unaangalia kuzeeka ama unaangalia vile anacheza performance?
Performance.
Na hii ndio kitu imehappen hadi kwa ligi. Hadi nini, hadi kwa ligi ya Kenya. Unapata kuna player wengi sana wazuri, but player ameacha ball juu ya ile frustration anapata kutoka huko nje. Hadi fan mwenye, hadi fan wa club yako. Oh, hataki wazee. Hakuna timu yenye, angalia timu zote. Mimi nimekuwa Gor Mahia, nimetoka Kenya Police, Gor Mahia nimechukua ligi 3 season. Nimeenda Kenya Police nimechukua ligi ila season, nimekuwa Simba nimechukua ligi this season. Ukiangalia maplayer wamekuwa hapo. Ndio kuna vijana but experience. Kuna hiyo yani experience. Juu tukiongelea hadi hapa tu nyuma, nimekuwa Kenya Police. Haujui mbona nilitoka. Mimi akina Miguna, akina Dante.
Na utatuambia tu mbona ulitoka.
Yeah, so unapata yani umekuwa kwa hiyo team, umechukua ligi, umecheza hadi Champions League, umecheza na kina Zamalek.
Mmebeba ligi.
Tumeperform, yani experience imebeba hiyo team. Then umekuja unasema tena wachezaji ni wazee, wataka watoke, hauna sababu juu ni wachezaji wamekuwa wakicheza. Unataka kuleta wachezaji wako kutoka nje kufanya biashara.
Okay.
Alafu saa dakika ya mwisho timu inaanza kuteseka. Unaona? So nafikiria pia natubeba ligi.
Na mmebeba ligi.
So ni
Okay. You see, before nikatize, sorry.
You see, most of people hawajajua reason ya hawa watu. Nimekuwa na Miguna juzi amekataa kuniambia. Kwa nini hawa wasee wametoka juu mmebeba ligi? Mmecheza CAF.
Za CAF, Zamalek.
Mmecheza Zamalek. So shida ilikuwa nini haswa? Nyinyi kutoka polisi.
Nasema na kitu fulani ni ati hao player wengi walikuwa na contract. Hadi mimi nilikuwa na running contract, ilikuwa inaisha sasa January. Kocha amekuja. Coach, unajua coach yeye ni kama ni sasa ni boss. Ligi tumechukua ligi, ligi imeisha. Kocha amepeana list yake ati kuna wachezaji stuck nao hii season. Haina shida. Unajua si sema uta pale kuna time itafika utatoka, si tumekuwa milele. But kuna ile reason kwa nini sawa.
Kwa nini?
Amesema anatoka. Sasa maybe wenye analeta ni better kuliko hawa. Then wenye analeta yenyewe inaonekana yani kuna tofauti kubwa hadi sasa unapata team yani inapitia vitu inateseka.
So kocha anatoa players ndo alete watu wake.
Kitu kama hiyo alitoa watu wake juu sasa okay, like kwa timu zote zenye nimecheza nafikiria hiyo ndio ile kitu yenye ilikam nasema ni kuniuma juu niko na job na contract, mimi ni senior hadi timu zingine ligi inaenda kuisha, huyu player kuna plan zake, muite basi ama waite ni aje wewe kuanzia hii season sasa work naye huyo player ushamprepare, si ati ligi imeisha bado mna train nangoja ligi ikienda kuanza umepeana majina, so unaenda tu grao unasikia umeitwa ati kocha amesema hivi na hivi, bado wiki moja si ligi ianze wiki mbili saa baadaye hiyo ndio ilifanya hadi nikasema nichukue break.
First, look frustrate, sure. Najua. Hadi unakatwa kwa grao.
You can notice after nimetoka Kenya Police nimechukua break na nangojea window za January.
Okay. Hakukuwa na any official communication kwa Kahata, contract yako inakuwa terminated kwa sababu ya hii na hii.
Official ni ile kwa grao, player wameenda nini, wameenda medical juu nini, juu ya game za Champions League, so wenyewe enda before juu ya list kupeanwa, so unasikia wachezaji walienda, hujaenda, nini fishi inaendelea. Of course hizo majina zimewekwa kando juu kuna wenye wanaletwa ndio wafit kwa nini sasa kwa hizo, so ili happen hivyo.
Position.
Then wana mazoezi wanatoka kando, kuna list ya kocha amepeana, jina yako iko, yani si kitu professional. Nimecheza timu mingi kubwa, si kitu professional. Yeah, team kama ina plan na wewe hadi before ligi ishe, kuna nyari wataku approach juu pia we hiyo ni job, so pia ujipange utafute mahali pengine. Juu hapa Kenya kuna tabia huku unapata mtu anangoja hadi ligi ikienda kuanza ndio sasa unapata ati ana release ma player, yani si ama ndio unateseka. Wiki moja timu zingine zisha sign wachezaji, unaona?
Sure.
So ukienda mahali wamesign. So unapata hadi kuna wale maplayer unapata inafikia time unapata hadi saa ameacha ball.
Ameacha ball kweli kweli.
Juu ukiangalia kuna player Miguna pia amekuwa nje.
Juu na frustrate, jumper reason.
Okay, alihapo kwenda Botswana. Juu pia time ilikuwa imeenda, aseme asaini hapa. Kuna Dante nilikuwa na Kenya Police. Kuna Jesse Were. Hao ni maplayer senior. Hawaja pia kwa ligi hii nini season. Kuna watu kama pia kina Meso alikuwa FC, si pia alitoka, nafikiria alitoka yani kivo. Oh, si ni mzee, cheza sana. Amekuwa nje Meso pia. So nafikiri ndio anataka kurudi na hivi ndio ya January. Yeah. So pia afaelewe hii ni job. Kama vile kocha ni job kie elewe. But pia wajua wanafaelewe pia sisi wachezaji, hiyo performance ni sisi tunafanya pia, au makocha wanabaki kwa hiyo job. Juu haku perform, baadaye niliona alienda. Yeah. So mtu yani appreciate ile kitu mchezaji anakupatia. Yeah. Usione ni yani usidharau mtu. Si wote tuko hapa kutafuta. Na mtu ana familia yake home, unaona?
Sure. True. True. The fact that hawakupa official communication ama you see ndo end of sign kuna boardroom meeting.
Yeah.
Unakana player, una sign contract na nini. At ile time unataka kuterminate contract should be that way.
Ukisign umetafutwa, umepigwa simu, we kuja kwa ofisi, umekaa chini, ndio contract, umeongeleshwa, umeambiwa kila kitu, umesign, umekubali. Yeah.
Pia player akienda kutoka ni poa, mnaachana vizuri juu unaweza mhitaji next time, unaona, but si ati tena inakaa ni kama unamfukuza kwa mlango ya nyuma.
Next time. Namuita tena. Let me ask you something, yeah? Contract yako iko inaisha Januari.
January.
Wameiterminate tuseme mwezi wa 7. Hii month yote wanakulipa?
Sasa inalingana na contract nimesign.
Okay.
Yeah, juu unapata maybe kuna zile contract, unapata club kuna ile mcho club inaweza kupe 1 month, 2 month katerminate. Yeah. Pia we maybe unaweza kuwa maybe umeona ile kitu anakuonyesha, so ukachoka, ukakuona una deal ingine, so ukaamua wacha ushinde ukivutana, wacha uende mahali pengine. Yeah, but mi kutoka tuliachana vizuri, hakuna kitu yenye tunadaiana. Yeah, tuliachana vizuri.
This is so sad. Personally, I condemn that action because you see, the fact that fans ama fans watalia players ni wazee na nini na nini, management haifai kuchukulia hiyo kitu because hawa wasee wamewasaidia, mmebeba ligi, bado wana perform, nyinyi mna shida gani na wao? Alafu these people have family. You don't get juu boli ndo life yao wewe, ndo job ile unaamka asubuhi unaenda kazi, huwezi amka asubuhi tuseme msee namkata, ndo ileta frustration mingi.
Ndio job, ndio life.
So sasa hii Jesse Were walikuwa one of the top striker, top striker. Sasa hii ndo hivyo naenda inashuka chini.
Striker. Na si ati si player mzuri, ni coach venye mtu
Haya, Kahata, ukiangalia hii stat ukiingia kwa Google ile Kahata, one of the big name Tanzania wameshinda ukimappreciate, amerudi Kenya tunafaa tumappreciate. Unasema I condemn that thing. It's not good.
juu hadi kwa time unapata hadi fan anakuuliza, "Eh, kwani uliacha ball?" Yaani hadi unashindwa vile utamjibu. Si kuacha, but uzuri ni ati hii ni kitu nimeishi kufanya na ni passion.
Sure. Kutetea wachezaji Kefwa.
Hii nani Kefwa.
Mlio approach Kefwa na what their response?
Kwa nini kwa station kama yangu, hakuna penye juu, hakuna penye na club tulikuwa tunadaiana.
Yeah.
Yeah, juu kama ni mambo na contract na kuna maybe kuna dola fulani nilipe, then tukakuvutana walipi. So hapo ndipo sana naweza fikia Kefwa ama FIFA.
You see, let me ask you something, eh? Tuseme kama window umekuwa ukitrain na team, ushaona window iko open, so hii team inakuja kukata kama after 3 days window ifungwe, so you can't sue them.
Na team. Tuseme one week, 3 days.
Within 3 days utapata wapi team?
Sa huwezi pata, of course.
Oni jua so msee amekuharibia job. At least angekwambia mapema wewe wakati window iko open ukaingia kutafuta teams. Juu I agree you people lazima mko na pia teams na wahitaji, offers ni mingi, so mnaweza pending, I still have this contract kwa hii team hadi Januari, so mkawasikia wewe, alafu hii team inakuja kukata after 3 days to window ifungwe.
3 days. Na ligi uko already, ligi ijaenda kuisha, maybe kuna game kama mbili tatu ama hadi sema hadi tano. Already coach anajua plan yake. Akijua kwa plan yake. Team ni mingi. Kuna ile team yenye itasikia nani sign free agent. Utaenda utasign. Unaona? Sasa huu ni ule mtu mwenye okay, like vile nimesema hiyo si kitu professional. Ya inafaa ifanywe yani the right way. Juu player amekuwa hapo, muonyeshe pia ile amekuwa hapo kuna kitu like amekupatia. So isikae ni kama time amekuwa hapo hakuna kitu poa amekufanyia.
Hakuna kitu poa amekufanyia. True.
Yeah, but pia wachezaji pia ni fit tuangalia pia zile contract tuna sign kama vile umesema. Yeah, sign ile contract pia side yako uko safe nayo hadi hivyo unasema bado siku mbili siku tatu ligi yani inakusimamia juu kuna zile contract utapata klabu kuna hiyo termination hiyo nini ati wanaweza kulipa mwezi moja miezi mbili na wakakuachilia. Unaona? Juu mi najua kuna unless ulikuwa auchezi ama wapii sana au perform yani auchezi hiyo sawa, klabu kuna hiyo yenye usema maybe player amecheza percentage fulani but umecheza almost 70% 80%. So huyu ni player mwenye amekuwa kwa team, amekuwa on. Unaona, si kama ule ati amekaa nje ako na injury, so player na team inafikiria kumwachilia ama hajakuwa akicheza, unaenda mahali pengine utafute nini, utafute playing time.
Sure. Sure.
Yeah.
True. Tutoke huko. It's so sad, yeah? It's so sad. So, saizi unafanya nini? Nimekuona juzi kwa mumu.
Kwa
Naona umekuwa actor.
before tufike kwa actor, nimekuwa busy, kuna academy yenye muko nayo. Inajiita Football Excellence Academy. Yeah, iko hapa Dhome. Kuna Kuna chale inaitwa Isma.
Mhm.
Isma ni yeye alianzisha.
Mhm.
Isma nilikuwa naye national team.
Mhm.
Amekuwa ni long serving team manager national team 5 years. Yeah, so ni sisi tuko naye hapo. Na pia support ya ama player, kuna ama ex international support ya ni platform wanakuja wana coach ndio at least unaonekana kuna kitu unadu.
Mm. Sure.
So hiyo ndio kitu yenye imekuwa kinini kinikibizi.
Sure. Mhm.
Yani ball hiyo ni yani ball ni kitu imekuwa ndani yangu, so siwezi kaa mbali nayo.
Mm.
So kuna watu wadogo wenye pia time nimekuwa free najaribu pia nini pia kuinua juu.
Mm. Kwa inua juu. For the case of the fans, bado tu kuexpect kwa kiwanja.
Yeah, ball hakuna mtu mwenye anaweza niambia niache. Yaani nikisikia nimechoka ndio naiacha.
So bado uko sana.
Niko natarudi na ubaya.
National team bado uko sana.
National team si mimi najiita, hao wakitaka kuniita wataniita.
Eh, eh,
Kuna na ile kitu inadu. Yeah, but coming window za January, yeah, nitarudi kwa active.
eh. Mm.
Yeah. Na nitacheza bado nikiwa mzee hivyo wanasema. Na nitapea na hiyo performance ya uzee. Nani kuna Humphrey Mieno.
Eh,
Tumecheza naye sana ligi. Bado ako active, anacheza KCB, amekuwa na matano na ana perform.
ako active. Eh. Na ana perform.
Ako na ule coach mwenye anamuelewa na anajua huyu atanipea nini. Unaona yani, but sasa kuna ule coach hadi bado hajaingia kwa grao, juu amesikia umecheza miaka 5 6, huyu ni mzee.
Mm.
Au kitu fulani na bola sahi. Okay, bola sahi imejaa vijana wengi wenye hadi unapata kijana ametoka chini kama aipandishwe juu mara moja.
Mm.
Huyo kijana, kuna ule kijana mwenye anacheza apate hiyo mshahara, yani anajua end month kuna mshahara kanaingia na iko sawa juu ni job.
Mm.
Kwa tofauti na kuna maybe team inataka kuchina hizi matrophy manini, so kuna ile pia team haiwezi kosa experience player, yeah, lazima ikuwe yani, si unaona kuna team inaitwa Kariobangi Sharks imeishi na vijana wadogo, lakini wameishi tu hapo wakicheza eh.
Mm. Mm. Wameshinda tu hapo kwa ligi. True. Hapo kwa acting. Eh? So ushaingia kwa telenovela. Yeah? Ama what is the transition? Ama you just doing for now that you uko free?
And mimi naweza sema unajua unaambiwangwa mlango moja ikifungwa zingine zafunguka.
Yeah,
So mtu anaweza ona kama ameshati moja.
sure.
Yeah, story acting ni funny, ilikam nilipigwa tu simu.
Mm.
Kuna best yangu ana na hii show ya Lulu.
Mm.
Yeah, so kuna part ilikuwa anahitaji player kama guest player na akuwe ni player anajulikana, so ni kitu yani ikuwe ni kitu real.
Mm. Mm. Mm.
So nilipigwa simu ni aje kachie kuna shoot kama leo usiku kuna shoot tunataka kushoot kesho kama place fulani fulani hivi na hivi na hivi, katumia script, sema hii nayo ni gani?
Mm.
But sasa juu ni mboka imekuja na tushaelewana kila kitu, nikaenda nikaipiga.
Huwezi achia. Sure.
Huwezi ukajua maybe hiyo tena inafungua juu maybe inaweza fika tena time tena nihitaji tena nirudi.
Sure. Milango zingine. Sure.
Yeah. So ni kitu ilikam nilipiga tu only once.
Mm.
Juu hadi saa watu wengi sasa venye waliona siko kwa bola wakasema amehamia huko.
Mm. Mm. Most watu waliona kwa umehamia that hiyo side ya acting. Okay, tukimalizia, anything you want to talk to your fans? Unajua sasa you are key player, kuna kijana anakuangalia hapa ko motivated na wewe, wewe ni role model wako, anything unataka kumwambia?
Kuongea na kuna wale vijana wako mtaa, kuna wale vijana wenye wanacheza hii ball ndio iwafikishe mbali. Kwangu naweza ambia kulingana na experience yangu na hadi pia nimefika. Hii haina nini, haina football haina shortcut. Football yani ile kitu imefanya nimefika pale nimefika ni discipline, always work hard na pia amini. Ya amini. Na pia kama na pia tukae mbali na vitu zenye unajua za career yako ikuwe short. Madawa, yani vitu mingi nini. Kwa mafans tuendelee kupenda hii football, tuendelee nini, tuendelee yani kusupport hawa wachezaji wetu na tuwasupport na maneno zile zitafanya wa improve yani ki nini, yani ki performance yao. Yeah, football ni kushinda, kushindwa na kudraw. Kuna time yenye timu itashindwa but unaelewa, so si kupea wachezaji maneno. Yeah, yani tuwashike mkono na tuache kusema tu ni wazee. As long as mchezaji anakusaidia,
Sure.
Wacha acheze. Mungu ndiye anajua pia ataenda kuiachia.
Sure. Thank you kwa kucome.
Nashukuru.
Najua imekuwa short notice lakini umefika.
Iko fiti.
Guys, niliwaambia as usual sio unatoka bure kwa hii show. Rudi nyuma. Kahata is a big player. Kuna story yake amepiga huko nyuma venye alianzia challenges, you as a player, kisha umepata kitu. So please usisahau kusubscribe watu wangu. Hizi show ndo zikuwe mingi, subscribe. Hakichukui muda. Tap to subscription hapo. So see you in the next video.
Kenya Football Dialogue.